Katika kukumbushana na kufahamishana kuhusu najisi, baada ya kueleza kwa upande wa madhhabu Shafi'i, sasa tunaeleza hiyo hiyo madhhabu Shafi'i, lakini pia na madhhabu zingine, sasa kwa kuzijumlisha pamoja, ili mwenzetu ambaye atakuwa amepokea madhhabu nyingine, mathalan kafundishwa kupitia madhhabu Imam Ahmad, na sangine hakuelezwa kwamba hii ni madhhabu Imam Ahmad, kafundishwa tu na kwa uelewa huo, alafu asielekezwe hivyo. Sasa wewe ukisoma na yale madhhabu ya Imam Ahmad yote na haya madhhabu ya Shafi, utakuwa unaelewa la yule mwenzangu ni uelewa ule ni madhhabu fulani. Kwa hivyo hatuna haja ya kugombana, tukae pamoja tuweze kujadili dini yetu tunaiendelezaje, na la, hakuna kutia kitu katika moyo na uelewa ule ni madhhabu fulani, na yeye afanye juhudi tu ajue kwamba wewe uelewa wako ni madhhabu Shafi. Sasa kuzikusanya zote kwa pamoja unakuwa huwezi kuwa na chuki na mwenzako, wala huwezi kumwona mwenzako kile anacho uelewa alionao ni makosa. Hapana, utaelewa kwamba ala, kumbe uelewa ule ni uelewa ambao upo katika vitabu vya sheria ya Kiislamu. Wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini najisun, kila kilicho katika umbile la kimiminika kikatoka katika moja ya njia mbili, kikatoka katika njia mbili, ima njia ya kutoa choo kikubwa au njia ya kutoa choo kidogo, chochote kitu kilicho katika umbile la kimiminika kikatokea kwenye maeneo hayo, najisun, hicho ni najisi. Allahu akbar! Kwa maana ni najisi, kitapotoka humo kikawa nje ya ule mwili, kikaingia kwenye nguo, kikaingia katika mwili nje, au kikaingia sehemu unataka kuswali, maeneo haya unalazimika utaharishe. Na kama utasali bila ya kuvitoharisha vitu hivi, swala zako hata ukaswali namna gani, swala ni batili. Ittafaqa alulamau ala najasati bauli ibni adama wa raj'ihi, wanazuoni wameafikiana wote kuwa ni najisi mkojo wa mwanadamu. Choo kidogo cha mwanadamu ni najisi. Hakuna mwanazuoni alokwenda na kusema sio najisi. Wote wameafikiana mkojo wa mwanadamu ni najisi. Warajiihi warajiihi, na choo kikubwa cha mwanadamu ni najisi. Illa baula sabiyi arradii, isipokuwa mkojo wa mtoto mwanamume anayenyonya, huo si najisi. Wakhtalafu fima siwahu min alhayawani, wakatofautiana wanazuoni wetu kwenye mikojo ya wanyama wengine wasio mwanadamu. Je, ni najisi? Hilo lina khilaf. Fadhahaba Shafi'i wa Abu Hanifata, wakatuelewesha na kwenda katika kutufahamisha alimamu Shafi'i walimamu Abu Hanifa rahimahumullah, Mungu awarahamu wanazuoni wetu wamefanya kazi kubwa, ila annaha kulluha najisatun, kwamba mikojo na vyoo vikubwa vya wanyama wasiokuwa wanadamu na vyenyewe ni najis. Hivi ndivyo walivyotufahamisha maimamu wawili. Wadhahaba qaumun ila taharatiha biitlaq, wamekwenda wanaozuoni wengine kuelezea vyoo vya wanyama wasiokuwa mwanadamu Kwamba ni tahara bila ya kaidi. Ani fadlatai sairi lhayawani albaula warraji', fadlatai sairi lhayawani albaul warraji', choo kidogo cha na kikubwa cha wanyama wengine wasiokuwa wanadamu ni najisi. Wako wanaozuoni waliokwenda na kauli ya namna hiyo na wametufahamisha hivyo. Waqala qaumun, na kuna wanaozuoni wengine walioeleza na kusema abwaluha wa aura wa arwathuha, choo kidogo na choo kikubwa cha wanyama wasiokuwa wanadamu, tabi'atul li luhumiha, choo hiko kinafuata mnyama huyu anapochinjwa, nyama yake inaliwa hailiwi. Fama kana minha luhumuha muharramatan, yule mnyama atakayekuwa nyama yake ni haramu muislamu kula, fa abwaluha wa awrathuha najisatun muharramatun, hivyo basi choo chake kidogo na choo chake kikubwa cha mnyama huyo ambaye nyama yake hailiwi ni najisi na ni haramu. Wama kana minha, ya salam, na kile choo kitakachokuwa, nasema wama kana minha luhumuha maakulatan, na yule mnyama atakayekuwa akichinjwa nyama yake yaliwa, fa abwaluha wa awrathuha, hivyo basi wa arwathuha, fa abwaluha wa arwathuha, hivyo choo chake, choo cha huyo mnyama kidogo na choo kikubwa cha huyo mnyama, tahiratun ni tahara, ma ada allati taakulu najasa, ukiondoa yule mnyama ambaye anakula najisi. Wama kana minha makruha, na mnyama yule ambaye ni karaha kumla ingawa halali, fa abwaluha wa arwathuha makruha, hivyo basi vyoo vyao vile vile itakuwa ni karaha. Wa bihadha, kwa kauli hii tulioeleza, qala Malikun, amesema alimamu Malik rahimahullah, kama qala Abu Hanifa, kama alivyosema vile vile kauli nyingine ile Imamu Abi Hanifa. Hapa kauli hii ina faida nayo pia vile kubwa. Alichotuelewesha alimamu Malik kwamba mathalan choo kidogo cha ng'ombe, choo kikubwa cha ng'ombe, choo kidogo cha ngamia, choo kikubwa cha ngamia, vitu kama hivi ni najisi, si najisi? Kwa kauli na madhhabi ya Imamu Shafi na kauli moja katika madhhabi ya Imamu Abi Hanifa ni najisi. Haya, sasa tukienda kwa ni najisi hivyo kama walivyotufahamisha maimamu wetu hawa wakamuaji wa maziwa, wanapokamua ng'ombe hatoi taarifa saa ngapi atatoa choo kidogo, na wakati unakamua unaendelea, unakuja kutahamaki mikojo ishaingia mpaka kwenye yale maziwa. Wakati mwingine hawa wafugaji wanakamulia maziwa kwenye zizi ambalo kuna choo kikubwa cha hawa wanyama wanalalia humo juu. Saa ingine wana miguu ya mbele au mikono ya mbele ya ng'ombe huwa anatimua yale choo kikubwa ambacho kiko chini kinaingia katika maziwa, na hawasemi wale wafugaji kwa mwageni haya maziwa, na wengine ni Waislamu, mwageni haya maziwa kwamba yameingia choo kikubwa cha hawa wanyama. Wanakuambia chujeni haya maziwa kwa sababu yameingia kitu kadha. Basi maziwa yanaliwa na yananywewa na maisha yanaendelea.
Lakini sura nyingine, hizi supu tunazokula za utumbo wa wanyama, mbuzi, ng'ombe, kwa ukweli kabisa unapotia katika testi ya kula ile supu, unasikia kama ni ya utumbo, unasikia ile harufu ya choo kikubwa, hata usafishe vipi haiondoki moja kwa moja. Je, itakuwa nayo najisi bado? Sasa hatujasema kwamba tumefuata madhhab ya Imam Malik tunakuwa hatuingii katika hayo makosa, kwa sababu kuna wanaozuoni waliokwenda katika kutuelewesha kwamba hivyo si najisi, wale wanyama wanaoliwa vyoo vyao vitakuwa si najisi. Lakini pia Al-Imam Malik katika moja ya hoja alizozishikilia, kuna watu walikuja wakasilimu Madina mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wale wakapatwa na maradhi, hali ya hewa ya pale iliwakataa, basi wakaomba ruhusa warudi makwao. Mtume akawaagiza wale, hiyo njia mnaopita kuelekea huko kwenu, kuna mfugaji wangu yuko kule sehemu fulani, ana ngamia wangu kule, mwambieni akukamulieni maziwa ya hao ngamia, alafu akinge na mikojo ya hao ngamia, achanganye, alafu mnywe, mtapona. Hapo napo pana masala. Je, kitu najisi tunaruhusiwa kufanywa ni dawa? Na masala mengine. Kweli wale watu walipofika pale wakamweleza yule bwana, akawafanyia kama alivyoelezwa na wakapona. Sasa Imamu Malik kwa uelewa kutoka kwenye hadithi hii anasema mkojo si najisi wa wanyama wanaoliwa. Lakini pia hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika hija kule, alitufu hali ya kuwa yuko juu ya mnyama, ngamia ikiwa juu yake, na pale ni msikitini, na ngamia hatoi taarifa kuwa bwana we, mimi na sasa nataka kujisaidia, badali hatoi taarifa. Mtume alielewa moja kwa moja kwamba mkojo huyu mnyama au choo kikubwa si najisi, ndio maana alitufu naye. Hivi ndivyo alivyokwenda Al-Imam Malik katika kutuelewesha haya masala. Tumedonoa kidogo tu kwa haya maarifa yetu ya alifu bete ili kukumbushana na kueleweshana kwa nini hawa wamekwenda hivi na hawa wamekwenda hivi. Naam, anasema wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini najisun, kila kitu kioevu kinachotoka katika moja ya njia mbili au katika hizo njia mbili ni najisi, illa almaniya, isipokuwa maji ya uzazi si najisi. Sasa maji ya uzazi ambayo ndio asili anaumbio mwanadamu ni najisi, si najisi? Hili likoje mbele ya wanaelimu wa sheria ya Kiislamu? Fahalil maniyu najisun am tahirun, je, maji ya uzazi ni najisi au ni tahara? Yundhar, itatizamwa. In kana min aladamiyi, kama maji ya uzazi haya tunayosema yanatokana na mwanadamu, fafihi alkhilafu, humo kuna khilafu ya wanazuoni baina al-aimma, kati ya maimamu wetu wa ahlu sunna wal jamaa kuna khilafu. Wakhtalafu fil mani hal huwa najisun am la, hawa wanazuoni wetu wametofautiana maji ya uzazi ni najisi au sio najisi. Fadhahabat taifatun, kuna kundi la wanazuoni limekwenda na kutufahamisha, minhum Malikun wa Abu Hanifata, mmoja katika hao waliotufahamisha hivyo ni alimamu Malik na alimamu Abu Hanifa, kutoka kuelewa vyanzo vya sheria. Usije ukasema mbona wewe unasema maimamu badala kusema aya na hadithi. Hawa uelewa wako tutaupima, umefanana na hawa au uelewa wako wewe peke yako wewe. Alimamu Abi Hanifa na alimamu Shafi'i na alimamu Malik, so Imam Shafi'i, Imamu Malik wametufahamisha ila annahu najisun, maji ya uzazi ni najis.
Wadhahabat taifatu, na kuna kundi jengine limekwenda na kutufahamisha, waqala, na likasema innahu tahirun, kwamba maji ya uzazi ni tahara. Wa bihadha alqaul, na kwa kauli hii qala ash-Shafi'i wa Ahmad, al-Imam ash-Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbali ndivyo walivyotuelekeza kwamba maji ya uzazi ni tahara. Kwa hivyo wanazuoni kuhusu maji ya uzazi wametofautiana. Endapo utasikia huyu amesema ni najis, haya ni moja katika kauli za wanazuoni, huyu akasema ni tahara, moja katika kauli ya wanazuoni. Lakini hapa kuna kitu kama angalizo tukiseme, sayansi ya ulimwengu wa leo ilikofika imefika pahala pambali sana. Kuna wanawake hawataki kuolewa, lakini wanapata watoto na hawajafanya zinaa. Sayansi ilikofika, wanakwenda katika mahospitali makubwa, wanakwenda kununua hizi sperms, maji ya uzazi ya wanamume. Tena wananunua wamtakaye, kwa maana nataka awe mwanamume, mbegu za uzazi za mwanamume aliye kabila fulani, mrefu, mfupi, mweusi, mweupe, Mwarabu, Mswahili, Mzungu, Mchina, zote wananunua pale. Wataalamu wanaingia huko maabara, wanamfanyia vya kumfanyia, wanaviingiza yale maji ya uzazi, yanaingia kule na prosesi za kuumbwa mwanadamu zinaanza. Haya maji ya uzazi yalipatikanaje? Wanamume walikwenda pale baada ya kupewa maelezo kwamba ukienda katika hospitali fulani au katika kituo fulani unaweza kuuza maji yako ya uzazi kwa kiasi kadhaa. Basi hawa wanamume wanakwenda wanauza pale, yanawekewa utaratibu yasiharibike katika mashine fulani na vifaa fulani, yanahifadhiwa, yanaandikwa kabisa, huyu yuko hivi hivi. Sasa mtoto atazaliwa na huyu mama ni mtoto wa zinaa. Mtoto huyu baba yake nani? Mtoto huyu kama atakuwa ni mwanamke ataozeshwa na nani? Ni kadhi. Haya, sawa. Je, mtoto huyu katika mambo ya mirathi itakuwaje? Yote hayo dunia ilikofika ndio hapo tunakwenda. Wa ghaslu jamii al-abwali wal awrathi wajibun. Ya salam, kuosha mikojo yote, kuosha vyoo vikubwa vyote vikiwa vimeingia na kuwa katika nje ya mwili wa mwanadamu, unatakiwa vioshwe. Vimeingia kwenye nguo, unatakiwa zioshwe. Vimeingia pahala unapotaka kufanyia ibada, unatakiwa paoshwe pale. Na hilo sio sunna, bali ni wajibu, ni lazima kwa huyo Muislamu sehemu hiyo aioshe. Hivyo tumeeleza katika madhhabu Shafi. Vipi kuhusu madhhabu zingine? Fi maarifati hukmi hadhihi tahara, katika kuelewa hukumu ya utahara huu, al-aslu alkitabu wa sunna, dalili na maelekezo yaliyotuamrisha kuvitaharisha vitu hivi vinapokuwa kwenye maeneo haya matatu ni Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama alkitabu, ama Qur'an, Qur'ani imesema wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zitaharishe. Wa amma min sunna, ama hadithi zilizotuelewesha na kutufahamisha kwamba hizi najisi zioshwe, anasema Bwana Mtume, man tawaddaa falyastanthir, yeyote yule atakayetawadha basi atie maji puani. Katika madhhabu Shafi ni sunna kutia maji puani alafu ukapenga. Sasa atakayetawadha atie maji puani alafu apenge. Mahalu shahidi si hapa panapoendelea. Waman istajmara falyutir, na atakaye jisafisha Kwa kutumia mawe, basi afanye matumia mawe hayo kwa witri matatu, matano, 7, 9, ili kusafike tu.
Mawe mawe hayo witri matatu, matano, saba, tisa, kusafike.
Hapa pia hii hadithi ndio lile tunasema siku zote, mujarradu alhifdh li ba'd alahadithi la yakfi lifahmi almasaili alshar'iyya.
Hapa pia hii hadithi zote la shar'iyya,
Kuzihifadhi baadhi ya ahadithi haitotosha wewe kuelewa masala ya sheria yaliyo katika hadithi hiyo.
hadithi kuelewa katika hadithi.
Kuna mmoja katika
Mmoja katika
mtaalamu wa somo la hadithi na shekhe mkubwa,
mtaalamu wa somo la hadithi, shekhe mkubwa,
alikuwa desturi yake na kawaida yake kajiwekea, aliisoma hii hadithi kwamba man istajmara falyutir, yeye akaifahamu ufahamu sio kabisa.
alikuwa desturi yake kawaida yake soma hii hadithi kwamba mara falyutir, yeye akaifahamu sio kabisa.
Alikuwa hasali witri ila aende akachambe kwanza akajisafishe sehemu za siri ndo aje kuswali salatul witri.
Hasali witri akachambe kwanza salatul witri.
Alijiwekea utaratibu huo na akawa na kuelekeza wenzake hivyo.
Kuelekeza wenzake hivyo.
Sasa siku moja akaulizwa,
Siku moja akaulizwa,
kwa nini wewe
nini wewe
ukitaka kuswali witri unakwenda kufanya ukachambe alafu ndio uje uswali witri?
kuswali witri kufanya chambe alafu ndio uje uswali witri?
Akasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, man istajmara falyutir, atakayechamba basi
Sallallahu alaihi wasallam, mara falyutir, atakayechamba basi
aswali witri. Yeye yutir akapotea na kusema yutir ya hapa kwa maana aswali witri,
potea swali witri
wakati hadithi imezungumza kitu chingine kabisa.
kabisa.
Walwaqi anna hadha alhaditha yadullu ala anna man yasta'milu alhajara lilistinjai fa alayhi an yastamila adadan witran.
Yadullu ala anna man yasta'milu hajara alayhi adadan witran.
Wakati hadithi ilichotufahamisha na kutujulisha kwamba yule atakayetumia mawe katika kujisafisha sehemu za siri, basi analazimika atumie mawe yale kwa idadi ya witiri.
Wakati hadithi fahamisha na kufahamisha yule atakayetumia mawe za siri basi analazimika mawe ya witiri.
Hichi ndio kilichoeleweshwa kutoka katika hadithi.
Katika au aya
Sasa hadithi au aya bila ya kuwa na vyombo vya kukusaidia kuelewa, mathalan kuwa mzuri wa lugha ya Kiarabu unaijua vizuri, mzuri wa masomo la nahwu, mzuri wa somo la balagha, mzuri wa somo la mantiq, mzuri wa somo la usulul fiqh, mzuri wa somo la fiqh yenyewe.
vyombo kuelewa, mathalan Kiarabu vizuri, la nahwu, balagha, mzuri wa somo la mantiq, mzuri wa somo la fiqh, somo la fiqh yenyewe.
Vitu kama hivi vitakusaidia kuelewa na kuweza kuchukua ahkami kutoka katika vyanzo vyake vya sheria.
Kama hivi itakusaidia kuelewa na kuweza kuchukua ahkam yake.
Lakini kama ni hadithi tu kwamba unayo na uelewa ni huo wa juu juu,
Kama ni hadithi unayo na uelewa ni huo wa juu juu,
utakwenda kuingia pahala sipo. Hai, tunatoka huko. Tunachozungumza sisi ni dalili ya kututhibitishia kwamba najisi inatakiwa iondolewe.
sisi dalili ya kwamba
Hadithi hii, waman istajmara falyutir, atakayechamba kwa kutumia mawe basi afanye mawe yale yao kwa witri, kwa maana anaondosha najisi kwa kutumia mawe.
hadithi hii mara falyutir, chamba anaondosha najisi kutumia mawe.
Wa amruhu, na ile amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema
Amruhu, amri ya iliyosema
bisabbi
sabbi
dhanubi mimmain, kwa kumimina ndoo ya maji ala bauli al-arabi, kwenye ule mkojo wa ule bedui alokuja akakojoa ndani ya msikiti.
dhanubi mai, kwa kumimina ya maji ala arabi, ndani ya msikiti,
Akamwambia msi nini, mwacheni amalize, alafu mwageni maji pale, mimineni ndoo ya maji pale, tayari tutaharika.
akamwambia alafu ya maji tayari kutoharika.
Ala, kumbe hizi ni najisi.
Najisi.
Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, lakini pia dalili nyingine ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, fi sahibai alqabri, kuhusu wale watu wawili walio ndani ya kaburi.
Sallallahu alaihi pia dalili nyingine kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sema sahibai qabri, wale watu wawili ndani ya
Mtume alikuwa anapita sehemu ile kwenye kaburi yao pale pembeni.
yao pale pembeni,
Mtume kama cheo chake cha utume akatoa taarifa
kama cheo chake taarifa
kuambia hawa walio hai, innahuma la yu'adhabani, hawa walio ndani ya hii kaburi hili na hilo hapo wanaadhibiwa watu hawa.
hawa walio na hilo hapo wanaadhibiwa watu hawa,
Wama yu'adhabani fi kabirin, msidhani na hicho wanachoadhibiwa msidhani ni jambo kubwa sana.
adhabani fi kabiri, sidhani kubwa sana.
Wa amma ahaduhuma, ama mmoja katika hawa anaadhibiwa humo ndani ya kaburi, fakana la yastanzihu min albauli, alikuwa Hajichungi na kujiepusha na mkojo pale anapojisaidia, anaachia tu mkojo unaingia kwenye suruali, kwenye mapaja yake, haya, anaona tu mkojo ni kama maji.
Ama ndani ya kaburi, zihu alikuwa Kujiepusha na mkojo pale
Na leo dunia leo tuko katika sura hii.
Dunia leo katika sura hii.
Moja ya hadithi hii inatuelewesha kwamba moja ya adhabu za kaburi kutokamana na kuto kujiepusha na mkojo.
Hadithi inaonyesha kwamba moja ya adhabu za kaburi kutokamana na mkojo.
Wattafaqa alulama limakani hadhihi almasmuat ala anna izalata an-najasata ma'murun biha.
Ulama makani hadhihi masmuat ala izalata najasata wameafikiana
Wanazuoni wameafikiana kwamba maeneo yote haya yaliyosemwa haya kuondosha najisi ni jambo limeamriwa fi shar'i, katika sheria ya Kiislamu.
haya yaliyosemwa haya kuondosha najisi jambo shar'i katika sheria ya Kiislamu.
Wakhtalafu, lakini wanazuoni wametofautiana, hal dhalika ala alwujubi au an-nadbi, uamri huu wa kuondosha hizi najisi kwenye haya maeneo imefikia ngazi ya uwajibu au ni imefika kwenye ngazi ya usunna?
Wakhtalafu, wametofautiana dhalika ala au nadbi, amri kuondosha haya maeneo imefikia wajibu au sunna, aya na hadithi ngazi yake katika
Zile aya na ahadithi tulizozisema ngazi yake zimefika katika ngazi ya uwajibu au usunna?
au sunna.
Faqala qaumun, wako wanazuoni walioeleza kwamba inna izalata najasati wajibatun, kuondosha najisi kwenye maeneo hayo tuliosema ni wajibu.
Faqala eleza izalata najasati wajibatun, maeneo hayo ni wajibu.
Wabihi qala Shafi'i wa Abu Hanifata.
Qala Shafi'i wa Abu Hanifa.
Kwa kauli hii ndivyo walivyotuelewesha maimamu wawili, alimamu Abi Hanifa na alimamu Shafi'i.
Kwa kauli hii kuonyesha Shafi'i.
Waqala qaumun, na kuna wanazuoni wengine wamesema izalatuha sunnatun muakkada, kuondoa najisi kwenye haya maeneo ni sunna iliyosisitizwa mno.
Waqala izalatuha kuondoa najisi kwenye haya maeneo iliyosisitizwa mno.
Inshallah tutakuja kuendelea kipengele kinachofuata.
Inshallah kuendelea kufuata, tuishie hapa.
Tunaishia hapa, wallahu a'la wa alam.
Wallahu a'lam.